Yeah, mambo vipi Mwanza, mambo vipi Luxury Mwanza? Mimi naitwa Allen Sniper, hapa ni VOT Media, tumechangamka. Leo tuna tukio la kisanaa, au sio bana? Tuko na Mabula Film Motivation, lakini pia tuko na viongozi wa sanaa Mwanza. Namuona pia ndugu yangu kiongozi katibu wa sanaa kutokea ndani ya mkoa wa Mwanza. Ngoja tuzungumze naye mawili matatu. Kaka, habari yako? Kama angependa kufahamu kwa majina yako.
Majina yangu ni Dadi James Mawala. Mimi ni kaimu katibu wa waigizaji mkoa wa Mwanza, lakini vile vile mimi ndiye msemaji wa waigizaji mkoa wa Mwanza.
Okay, ukiwa kaimu katibu lakini pia msemaji wa waigizaji mkoa huu wa Mwanza. Kwa hiki ambacho kinaendelea usiku wa leo, wewe kama katibu na nafasi yako ambayo uko nayo, labda una kitu gani cha kuzungumza?
Kwanza ni shukuru, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipaji. Mwanza tuna vipaji vikubwa, lakini jambo ambalo linaenda kutokea hapa kwa siku ya leo, mimi kwangu ni big up. Unajua kila sehemu ambapo wanakuwa kinafanyika kitu kama hiki, big up zitaanza kwa wale waliokifanya, lakini pia zitakuja kwetu sisi viongozi. Haijalishi tumesupport kwa namna gani, japo tuna support kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza kuwa tumeweza kusupport.
Okay, sawa. Hiki ni kikundi ambacho pia kiko hapa. Kwa namna moja ama nyingine kimefanya kazi yake, watu wameona pia wakisapoti. Kama kiongozi, labda una neno gani la kuambia vikundi vingine ambavyo wana vipaji wamevifungia tu nyumbani kwao?
Kikubwa tukiangalia tunasema mwenye kipaji halali na njaa. Kwa hiyo kama mtu atakuwa ana kipaji na anaamua kutokukitumia, maana yake ameamua mwenyewe kulala na njaa. Kwa hiyo mimi ni wasihi, niwabembeleze, lakini niwatake mtu yote mwenye kipaji asogee mbele, aende akakioneshe kipaji chake. Lakini vile vile vikundi, hebu tufanye kazi. Yani kila unapopata nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi. Yani tuache kuwa tunafanya mazoezi bila kazi. Kubwa mazoezi ni kufanya kazi. Kwa hiyo watu wafanye kazi.
La mwisho kabisa la kuzungumza.
Ndio. Kuzungumza mimi ninaendelea kulilia lile lile na kuliomba lile lile. Umoja. Yani tutapokuwa wamoja tunaweza tukapiga hatua mbali mbali zaidi. Kwa sababu ya kitu kimoja. Tukiwa tunakaa tunashirikishana. Yani tusifanye kwa sababu leo hawa VOT Media wanafanya jambo, alafu hao wengine waone kama ni bifu au kwamba ni jambo kubwa wanalifanya, tukaanza kusapotiana. Yani kila mmoja fanya support ili kusudi na wewe usapotiwe. Ndio.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia nikukaribishe sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni kaimu katibu. Huyo ni kaimu katibu kutokea karibu. Kaimu katibu wa sanaa kutokea ndani ya Mwanza. Niko na mrembo. Kwanza umependeza sana.
Asante, na wewe umependeza sana.
Nashukuru. Ningependa pia kufahamu outfit yako kutokea juu mpaka chini umetumia shilingi ngapi?
Oh, mimi huwa sisemi nimetumia shilingi ngapi. Unajua kuna muda unaweza kuwatisha watu.
Kweli?
Na sio vizuri.
Okay, sawa. Ndabita, wewe ni mwigizaji mkubwa kutokea ndani ya Mwanza, lakini pia kwa hichi ambacho kinaendelea hapa, labda kwa ufupi ni kitu gani ambacho ungependa kuzungumza ama kucomment kwa hichi ambacho kinaendelea leo hapa?
Ni kitu kizuri sana na ndio maana tumefika hapa kusapoti, kwa sababu watu ambao wako kwenye tasnia yetu wanahitaji kuona kila siku vitu kama hivi, vinawapa moyo, vinawapa hamu ya kuendelea kufanya. Inawezekana kuna watu wanaenda mbele wanakata tamaa, lakini wanavyoona vitu kama hivi wanasema kumbe inawezekana one day, one day yes ikawa kwangu. Kwa hiyo ni nzuri sana, ni nzuri, yeah.
Okay, sawa. Kwanza mimi nikukaribishe sana, lakini pia tutazungumza zaidi. Sasa hivi nikuache kwanza ukaenjoy. Labda tu cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza.
Mimi nawapenda sana na VOT Media ni media ambayo inajikita sana kusapoti vijana kama hivi tunaona, sio maneno, ni maneno na vitendo, na tunatamani kila siku watu wafanye maneno, waongee maneno, lakini pia wafanye vitendo zaidi kama ambavyo VOT Media wanafanya.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.